Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wakaba mara tena wapiganaji wa AFC M23 RDF katika milima ya Rutare. Vyanzo vya kijeshi vinasema kuwa waasi walifanya jaribio mpya la kutaka kuvidhibiti vijiji vya Kasasa, Nyamugari, Karahama na Tushunguti. Vijiji hivyo hupatikana katika halmashauri ya Ziralo, usultani wa Buhavu, katika tarafa la Kalehe, mkoa wa Kivu Kusini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Vikosi vya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo vilizidisha nguvu na kuweka kibambazi kikubwa hadi kurudisha nyuma mahasimu wao. Duru za wananchi husema kwamba M23 ilitumia mizinga ila hawakufaulu mbele ya FARDC. Duru hizo hizo hueleza kwamba FARDC imefanikiwa kuipeperusha bendera ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika vijiji hivyo na M23 kukimbia misituni. Eneo hilo ni nyeti na ngumu haswa kwa ukosefu wa mawasiliano ya simu za mkononi na ubovu wa miundombinu, bali maarufu kwa rasilimali. Kufuatana na msemaji wa operesheni za kivita Sokola ya pili kaskazini mwa mkoa wa Kivu ya Kusini, Luteni Meya Gab Jeremy, mapigano yamehamia katika vijiji vya Katale na Kashei, halmashauri ya Mubuku, ni kwenye milima mirefu ya tarafa la Kalehe. Jeremy anazungumza nasi.
Après avoir tenté en vain de s'emparer de certaines localités de la chaîne de montagnes Butare, précisément à Kasasa, Nyamugari, Karahama et Tushunguti, au groupement Ziralo, chefferie de Buhavu au territoire de Kalehe, la coalition rebelle AFC 123 RDF est une fois encore mise en déroute ce 9 avril 2026 par nos forces régulières qui continuent patriotiquement à contrôler et protéger les civils innocemment ciblés dans ces localités précitées. Pour le moment, ce vendredi 10 avril, les attaques de l'ennemi se poursuivent au niveau de la localité Katale et aussi à Kashie, au groupement Mobuku dans les hauts plateaux de Kalehe. C'est ainsi que le commandement du secteur opérationnel Sukola D Nord Sud Kivu réitère une fois encore de plus sa détermination patriotique de protéger et sécuriser la population tout en ripostant contre tout genre d'agression, et cela dans le strict respect des dispositions diplomatiques en cours.
M23 mara kwa mara utafuta njia mpenyezo kwa kuyumbisha usalama maeneo hayo, wamesema viongozi wa FARDC. Raia wa Kalehe wanakumbwa na changamoto nyingi zinazohatarisha maisha yao, ikiwemo mafuriko ya mito huko Bushushu, Nyamukubi, Nyabibwe na kwingineko, ila pia ajali za maji katika ziwa Kivu na njaa kali katika eneo hilo. Wananchi wa eneo hilo wanahitaji sana amani na usalama kuliko vita vya mara kwa mara. FARDC, jeshi la taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lasema kuwa watahakikisha kwa uhudi na uvumba kulinda mipaka yote ya nchi na raia ili wananchi wasiwe chakula cha wahasi. Mwenelokole Wilonja Shisteni, mchambuzi wa siasa na mzoefu wa Kalehe UC, amepokeaje kauli hiyo ya FARDC? Hapa anazungumza nasi.
Kauli hiyo kibinafsi ninaipokea shingo upande, kwa maana toka M23 iingie katika vijiji hivyo mpaka sasa hivi tunaelekea mwaka sasa. Ukiangalia raia wa Kavumu bado anaendelea kulalama, raia wa Kasheke kuanzia tu hapa hapa huku Kivu Kusini, ukianzia hapa maeneo ya Luvungi unaenda mpaka kule kote. Wakati FARDC inaona mambo hayo, lakini hamna lolote ambalo wanasaidia sisi raia, ili kwamba tujikute kwamba na sisi tuna jeshi au tuna serikali kamili ambayo inajali raia wake.
Upande wake, kamanda wa operesheni za kivita Sokola ya pili winga wa kaskazini mwa Kivu ya Kusini anasema kwamba hawatampa muasi nafasi yoyote ile, watahakikisha kwamba wanalinda vyema raia wao. Kupitia msemaji wake Luteni Meya Gab Jeremy, msimamo wa FARDC unazingatia na kuheshimu michakato yote ya kidiplomasia kwa kudhibiti usalama bila ukiukwaji na uvunjaji wa mikataba ya kikanda inayolenga amani. Kwingineko ni huko bondeni mwa mto Ruzizi ambako AFC M23 imelaumiwa mara tena kurusha kombora zao na mizinga upande upatikanao jeshi la taifa na washiriki wake mapema asubuhi ya leo siku ya Ijumaa tarehe 10. Yote hayo Ujiri wakati zikisalia siku 3 za mfululizo wa mazungumzo ya amani yanayotarajiwa kuanza tarehe 13 Aprili hii huko Uswisi chini ya uongozi wa Qatar kati ya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na waasi wa M23.
Hapa kunaonekana mambo ambayo yanakuwa ya giza giza, kwa sababu kwa ukweli kama ingelikuwa hii mazungumzo ina uwaziwazi ama ina uhakika ya ukamilifu, haingelikuwa kwa hii wakati tena njoo waanze kufanya kazi ya kupambana, wala hatusikie mlio wa risasi. Hapa tunaona kuna mambo ambayo iko ya giza. Inaomba tupate mafasirio ya zaidi ya upande zote, kwa sababu mambo sio kabisa halali.
Baada ya miezi kadhaa kupohoza, pumzi sasa ya uhai inarejea katika nyanda za juu za Minembwe. Katika vijiji vya Point Zero, Tuwetuwe, Kalingi na Mikenge, shughuli za kijamii na kiuchumi zinatarajiwa kuanza upya na masoko ambayo yameachwa kwa muda mrefu kutokana na ukosefu wa usalama yanashuhudiwa, hivyo maduka yakiwekwa upya mara nyingine. Afueni hii inafuatia mfululizo wa mashambulizi ya FARDC, jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kama vile sehemu ya operesheni Sokola ya pili Kivu Kusini dhidi ya wahasi wa Twirwaneho Red Tabara, washiriki wa AFC M23. Katika maeneo mengine, msemaji wa operesheni za kivita Sokola ya pili kusini mwa Kivu Kusini amesema kwamba kuna mabadiliko tayari yameanza kuonekana, lakini tahadhari inatolewa. Mjini Abala na Mikenge, wafanyabiashara wanawake wanarejea kwenye njia za soko chini ya uangalizi wa askari waliotumwa kulinda eneo hilo, wakihakikisha kwamba raia wanaendesha shughuli zao kwa amani na salama. Kwa wengi ni mara ya kwanza baada ya miezi kadhaa kwamba wanaweza kuonyesha bidhaa zao bila hofu ya uvamizi wa silaha, wakisema tunapumua lakini bado tuko macho. Muuza duka alikutana na wateja na kuzungumza hivyo. Kurudi kwa mamlaka ya serikali kunakaribishwa, ingawa kila mtu anajua kuwa utulivu bado unahitajika kuunganishwa. Muda mfupi uliopita tumezungumza naye Byamungu Mtenjwa Maurice, msemaji wa Kamanda Nzilambuma huko Itombwe, ambaye ameshirikiana na jeshi la taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika operesheni hizo. Msemaji huyu anasema
Force Coalisée pour la Resistance Nationale FCRN ambayo inasimamiwa na General Milenge Ishibona Zelambo Masafari Waitombwe Bar Mwenga ya ripoti tariki 9 za mwezi wa 4 mwaka wa 2026 wakiwa pamoja na FARDC wakati walipokuwa wakitembea kwenye milima mirefu ya Bukunji walikumbana na adui AFC au M23 mida ya saa 6 usiku ya kuamkia siku ya tano. Walichapana na wale maadui, lakini ngambo ya maadui yaripotiwa vifo vingi na vile vile wengi kabisa ngambo ya adui wamejeurika, na kwa sasa anaendelea kuwafata na anasema hawana bahati, wakimbilie mbali kabisa.
Luteni Mbui Kalonji Rigen, msemaji wa operesheni za kivita Sokola ya pili kusini mwa Kivu ya Kusini, anathibitisha utulivu mkubwa katika mapigano hayo na maeneo yote hayo utulivu umerejea. Kulingana naye, uwepo ulioimarishwa na FARDC, vikosi vya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, umeleta amani fulani ya akili kwa idadi ya watu. Wakahazi kwa upande wao hawafichi matarajio yao, wanatoa wito kuongezewa idadi kubwa ya vikosi vya jeshi ili kulinda usalama maeneo hayo. Nikiripoti kutoka Uvira, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mimi ni TOMSON_UNDJI_BATANGALWA William.